Taarifa tulionayo wakati huu inatoka katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ambapo tume hiyo imetangaza uchaguzi mdogo kwa kata tatu ambazo ni kata za Nyahanga, Igumbilo na Kibosho Kati, ambako haukufanyika uchaguzi mkuu Oktoba 28 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo karatasi za kura kukosewa pamoja na vifo kwa madiwani wa kata mbili ambazo ni kata za Igumbilo na Nyahanga. Taarifa iliyotolewa leo Novemba 14 na kaimu mkurugenzi wa NEC Gerard Mwanilwa, ambaye amesema kuwa tume imepanga Novemba 16 mwaka huu kuwa siku ya uteuzi wa wagombea kwa vyama ambavyo wagombea wake walifariki. Kwa mjibu wa NEC, kampeni za uchaguzi kwenye kata hizo zitafanyika kwa siku 21 kuanzia Novemba 17 hadi Disemba 7 mwaka huu, na uchaguzi huo utafanyika Disemba 8. Aidha, NEC imesema kwa kata ya Kibosho Kati kampeni hazitafanyika kwa kuwa awali walikwisha fanya na kuwaomba wapiga kura wajitokeze kwa wingi ili kumchagua diwani wanayemtaka. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutufikia wakati huu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuhusiana na kata hizo ambazo zinatakiwa kuweza kufanya uchaguzi mara baada ya kushindwa kufanya uchaguzi katika ule uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 kutokana na sababu ambazo zimeweza kuelezwa katika taarifa hiyo. Zaidi tukutane hapa kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zimejiri. Usisahau tu kusubscribe Uhondo TV ili kuwa pamoja nasi. Nikumbushe tu mimi naitwa Emmanuel Chazi. Unayo nafasi ya kuweza kuzichanga karata zako kuhakikisha kwamba unapoa miongoni mwa watu ambao utakuwa karibu nasi kila sehemu ambayo tutakuwa pamoja, kuanzia kule Twitter, lakini pia bila kusahau Facebook pamoja na Instagram. Tucheke hivyo @UhondoTV, utakuwa umepata vizuri zaidi. Aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga. Asante.